Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana bwana, kule Mbeya kulikuwa na matukio mengi kweli kweli ambayo yaliendelea huko, na moja kati ya tukio ambalo sasa hivi watu wengi sana wanaonekana kulizungumzia ni hili la Diamond Platnumz kumlisha Zuchu Jojo kwa mdomo. Tukio la Diamond Platnumz kumlisha Zuchu Jojo kwa mdomo. Kwa wale ambao jamani hawafahamu kwamba Mbeya wameenda kufuata nini hawa watu, wameenda kule kwa ajili ya kutangaza Wasafi Bet na matukio mengine mengine ambayo yanahusiana na Wasafi Bet. So wameenda kule pia na wasanii wengi wengi kweli, akina Chibaba, akina Baba Levo, akina Young Lunya, akina Barnaba, akina nani, wote wameenda kule. Sasa hii video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu akilishana Jojo kwa mdomo imeleta gumzo kweli kweli walipokuwa wamefika tu pale airport. So wanajipokea pokea hivyo, wanajisalimia na nini nini nini, tumefika salama fresh fresh. So Diamond Platnumz akaamua kufanya hilo tukio. Unaona bwana. So tuangalie hapo ka video alafu tuone maoni ya watu wanasema nini. Wapo wenye hasira kali, lakini vile vile wapo ambao wamevutiwa, wanaendelea kuvutiwa pia na hili penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Baba Levo anatamani yeye ndo angekuwa Zuchu. Kwa sababu kwamba mwingine akaja akasema kwamba mpaka ampe mimba ndo nitaamini. Akaja akasema kwamba du, hata mimi hivyo hivyo, lakini kwa sasa siamini hata punje moja. Kwa sababu kwamba akishampa mimba anamuacha, anaenda next. Kwamba kuna watu ambao wanasema wenyewe bwana kuamini kwamba ni kweli kabisa Diamond Platnumz anatoka na Zuchu, wanasema mpaka Zuchu apate mimba, la sivyo hawaamini chochote. Kwa sababu kwamba na muda unaoamini ndio utakuta ameshaachwa. Yakaja akasema kwamba anabusu kwa uogo, tadhani anabusu pasi. Yakaja akasema kwamba du, kama kafinywa. Kwa sababu kwamba Baba Levo ndo anamfungisha ndoa hapo ama, kwa sababu kwamba mpaka nimetamani yani. Aisee, kulishwa jojo tu mpaka umetamani, tafuta mume wewe. Kwa sababu kwamba umetamani nini sasa hapo? Yakaja akasema hizo ni nyege ndugu yangu. Jamani, nimetamka kwa bahati mbaya. Kwa sababu kwamba unaona kama wafanyiwa wewe vile, si ndivyo? Mwingine akaja akasema pia kwamba uchawa Baba Levo na ukubali, unasikia raha bosi akifanya chochote kile. Akaja akasema kwamba hata akimgongea mke ya naoni shida. Kwa sababu kwamba sio shida zake, ili mradi mkono unaenda kinywani, kwani katanuliwa yeye miguu. Kwa sababu kwamba hapo Baba Levo anatamani angekuwa Zuchu. Kwa sababu kwamba washaanza kurishana kidegedege, sio? Yakaja akasema kwamba ndo hivyo hivyo. Anasema kwamba bado mimi na wewe. Akaja akasema kwamba ila Baba Levo bwana jamani anapenda mno kuwa chawa wa Mondi. Yakaja akasema kwamba du, Mondi yuko na shida gani jamani? Mbona mvuto unapotea, mdomo koma, nisijasutwa. So huyu hapa mwingine akaja akasema kabisa hana nuru na anazidi kupungua. Kwa sababu kwamba kikubwa pesa mama, hata kwamba hata nzuri nayo inazeeka. Kwa sababu kwamba jamani walimwengu anapungua na alinenepa lini kwani? Akaja akasema kwamba mimi nimemdharau kuanzia leo, ama kweli mchagua nazi wangukia koroma. Anasema kwamba na ndo hii aliwahi kusema yeye anaangalia uzuri 70% na tabia 30%. Sasa nini hii? Anasema au ndo mapicha picha nimeshusha vyeo. Kwamba au ndo mapicha picha nimemshusha vyeo. So hiyo ni interview ambayo aliwahi kuifanya Diamond Platnumz kwamba bwana yeye siku zote kwa mwanamke anaangalia uzuri, tabia watarekebishana. Sasa huyu hapa anasema amemdharau kwa sababu anaona amemchukua Zuchu ambaye uzuri ni 30%, tabia 70%. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo ni Zuchu au ni Zuhura? Akaja akasema kwamba waacheni jamani, kwanza wote bado ni wadogo na wanaendana. Akaja akasema kwani kuna sehemu tumewashika mpaka tuwaachie? Kwa sababu kwamba movie bado inaendelea.
Akaja akasema tena haina mbele wala nyuma. Anasema kwamba tunafanya au wanatufanya watoto wadogo. Sasa kwamba Zuchu binti Kopa anatumika kwa kudhalilishwa nyie, kwamba kudhalilishwa, asizani anaweza olewa kwa ile familia isiyoisha Uswahili. Anasema labda Bisandra na Esma watakuwa hawapo duniani. Yakaja akasema ndo vizuri wamepata Mswahili mwenzao sasa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yeye afanyeje? Anadhalilishwa na nani? Kwa hiyo asiwe na mahusiano. Anasema bwana we, yakiisha yaishe. Anasema kwamba anaendelea na maisha yake. Kwa sababu kwamba sasa hapo anadhalilishwa na nini? Kwa hiyo mnataka Zuchu asiwe na mahusiano? Kwa sababu kwamba kusema ukweli, hata mimi ningekuwa kama Mama Dangote nisingemkubali kabisa Zuchu. Yaani hajaolewa, anaandika mipasho na vijembe kila siku mitandaoni. Hivi akiolewa nadhani atakuwa anafanyaje? Yakaja akasema kwamba si Mzanzibari, halafu mama yake ni mwimba taarabu, so usishangae hivyo vijembe. Kwa sababu kwamba mapenzi ni ya moto moto jamani, mpaka raha. Kwa sababu kwamba tutaona mengi sana. Kwa sababu kwamba busu la mchongo hilo. Kwa sababu kwamba I love this couple. Kwa sababu kwamba wish they will live forever. Yakaja akasema kwamba love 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 kama ndege vile. Yakaja akasema kwamba sio kwa ubaya wala kwa makasiriko, ila one day Zuchu atakuja kujutia hiyo hizo show love zake ambazo anashindwa kujizuia tena mitandaoni anatumika. Anasema kwamba huyo ni Simba bwana. Muulize Wema Sepetu alishindwa kujizuia juzi kwenye albamu ya Barnaba, anajibinulisha na kigauni kidogo hadharani na kumuita mara tatu Zuchu. Na kwamba nakuita mara tatu Zuchu, Zuchu, Zuchu. Huyo ni Diamond Platnumz. Yakaja akasema anatumika tu wala Mondi hatomuoa. Macho yetu yako hapa hapa. Du, tayari kweli kweli, dua ni mbaya wanazomwombea Zuchu, lakini ndo hivyo, Zuchu atapepea.